Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika moja ya tukio ambalo limeweza kuwashangaza wengi sana lililofanywa na mtoto wa Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah, ni tukio la Tiffah kuweza kwenda live kule TikTok huku akiwa anamuonyesha mpenzi wake pembeni. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Tiffah mwenyewe aliweza kutaja kwamba huyu ndio bebi wangu, baada ya comments nyingi kuwa zinamuuliza kwamba huyo pembeni yako ni nani, mbona hatujai kumuona. Alikuwa kule live na ilikuwa ni siku ya tarehe 3 Machi mwaka 2025. Of course ilikuwa ni kupitia akaunti yake ya TikTok kule ambako ilikuwa ni time ya usiku hivi. Sasa imeibua hisia mpya huku Diamond Platnumz akimcharukia Zari na kumwambia maneno mazito ambayo yote kwa yote ni lawama zinazomwendea Zari, ikiwa ni mara nyingine tena kutokana na aina ya malezi ambayo anampatia mtoto wake Tiffah. Sasa ikumbuke kwamba kuna tetesi nyingi sana ambazo zilishawahi kuvuja ama kutrend kuhusiana na huyu mtoto kwamba analelewa katika maadili ambayo sio, huku Zari ndiye alikuwa mtu ambaye anatupiwa lawama zote kwa sababu kwa sasa hivi ndiye ambaye yuko naye mtoto. Lawama kubwa ya Diamond Platnumz kwa Zari inakuja kutokana na kwamba anachodai mtoto wake anazidi kukua, lakini pia tunafahamu yule ni first born, lakini pia ndo mtoto wa kike pekee ambaye Diamond Platnumz anamtegemea. So anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Zari anamlea sasa hivi mtoto wake na jinsi ambavyo huyu mtoto ana uhuru uliopitiliza, ni dhahiri kwamba unaweza kashangaa hajafikisha hata umri mkubwa kidogo akawa ameharibikiwa. Licha ya Diamond kuonekana kwamba alishawahi kutoa onyo la kwamba hataki mtu yote aweze kuja kumgusa mwanae, especially hawa wanaume ambao waga wanajaribu kumendea mendea watoto wa kike wanavyoona wanakuwa kuwa, akasema kwamba ikitokea yoyote ambaye atafanya kitu chochote cha namna kama hiyo hapo hivi kumtongoza Tiffah, basi lazima atamuonyesha cha mtema kuni. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Zari pia yeye mwenyewe alishagi kuja kutoa kauli ambayo iliwacha watu wengi na midomo wazi na wengi wakamshambulia na kusema kwamba inakuwaje kuwaje mama mzazi wa mtoto mdogo kama Tiffah ambaye hata hajafikisha miaka 18 anakuwa anaongea maneno kama yale pale. Ambapo kama unakumbuka vizuri, Zari alisemaga kwamba kama ikija kutokea, kwanza kabisa alisema hataki mtoto wake aweze kuolewa na mwanaume mweusi, yani mwanaume wa Kiafrika. Akasema mtoto wangu hata akija kukua, mimi mwanaume pekee ambaye nitakuja kuruhusu aweze kumuoa mtoto wangu ni mwanaume wa kizungu. Na alisema kwamba hata kama ikitokea kwa udogo ule ule wa Tiffah alionao, alafu akajitokeza kijana wa kizungu akamtongoza Tiffah, anasema hawezi kumfukuza kwa sababu anaamini ni baraka za ile ndoto ambayo amekuwa akiiota kwamba mwanae aje kuolewa na mzungu. So ni moja ya vitu ambavyo vinachochea moja kwa moja kuonekana kwamba Zari anamlea mtoto wake katika maadili haya ambayo yanamfanya leo hii anakuwa na uhuru mkubwa katika wakati ambao hastahili kuwa na uhuru wa namna hiyo hapo hivi. So Diamond kinachomfanya akasirike zaidi ni kuhofia kwamba itakuwaje kama mtoto wake akiharibikiwa mapema katika wakati ambao yeye alikuwa ndio kwanza anataka mtoto wake aendelee kukua zaidi ili mwisho wa siku aweze kuja pengine kurithi mikoba ya kile ambacho babake aliweza kukifanya au kutengeneza historia kubwa zaidi ya ile ambayo babake aliweza kuifanya. That's why ameonekana kumfokea Zari na kusema kwamba ana malezi mabaya sana kwa mtoto wake na ikiwezekana bora akamchukue tu Tiffah aweze kuja kuishi na bibi yake kwa maana ya Mama Dangote. So comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo. Unadhani kwamba ni kweli Zari ana malezi mabaya kwa Tiffah au Diamond mwenyewe tu labda anakuwa na wasiwasi kutokana na kwamba mtoto wake yupo kwenye umri ambao ni kama vile anaanza kupevuka, so ana wasiwasi wa pengine anaweza kuharibikiwa mapema? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapa, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.